Mtazamaji, mahakama ya Nairobi ya High Court ambayo inaongozwa naye Jaji Mugure Thande imeweza kupiga marufuku bajeti ya mwaka 2023. Bajeti ambayo iliweza kutiwa sahihi naye Rais William Samoei Ruto mnamo siku ya Jumatatu kuwa sheria. Mugure Thande alikuwa ana ajibu kesi ambayo iliweza kuwasilishwa mahakamani naye seneta wa kaunti ya Busia Bwana Okiya Omtatah ambaye aliweza kufikisha kesi mahakamani akitaka bajeti hiyo ya mwaka 2023 ambayo iliweza kutiwa sahihi naye Rais William Samoei Ruto isije kaanza kufanya kazi. Kumbuka kwamba Rais William Samoei Ruto aliweza kuitia sahihi ili kuanza kufanya kazi mnamo siku ya tarehe 1 Julai. Kufanya kazi kama vile kuweza kuongeza VAT ya mafuta kutoka asilimia 8 hadi asilimia 16. Mtazamaji, kumbuka pia tena Rais William Samoei Ruto aliweza kuongeza ile ushuru ama housing levy, kitu ambacho kimeweza kukasirisha Wakenya hapa nchini. Kumbuka kwamba hii ni habari nzuri kwa kinara wa muungano wa Azimio Umoja wa Kenya ambaye alikuwa ameweza kuandaa Wakenya kuweza kuanza maandamano ya kuweza kupinga bajeti hiyo kuanzia tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2023 ambayo ni siku ya Ijumaa. Na hii mahakama hii ambayo inaongozwa naye Jaji Mugure Thande kuweza kuzuia bajeti hii itakuwa ni habari mbaya kwa Rais William Samoei Ruto ambaye tayari alikuwa ameweza kuitia sahihi. Lakini swali ambalo nauliza, je, serikali inaheshimu mahakama? Kwa sababu Jaji Mugure Thande ameweza kusimamisha bajeti hiyo kuanza kufanya kazi kuanzia tarehe 1. Kumbuka kwamba tena umeweza kuongeza bei ya mafuta, lita moja ya mafuta ya petroli kuanzia shilingi 172 hadi shilingi 194. Je, Rais William Samoei Ruto ataweza kutekeleza hilo? Zidi kupiga subscription na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.